Bella, tafadhali usifanye hivi.
Hapa ndipo nilikukuta na hapa ndipo unapostahili kuwa. Watu wanaweza kubadilishwa mavazi, lakini si tabia.
Bella ni mwanamke aliyepiga hatua kubwa katika ulimwengu wa biashara. Maisha yake yalikuwa ni ofisini tu na safari za ndege. Siku moja, akiwa njiani kuelekea kwenye kikao, alimwona mwanamume mmoja aliyeitwa Tom. Tom akiwa ameketi kando ya pipa la takataka, nguo zake zimechanika na uso wake umejaa kukata tamaa. Tofauti na matajiri wengine, Bella alisimama. Hakumwona Tom kama ombaomba, bali kama binadamu aliyepoteza mwelekeo.
Wewe, jina lako nani?
Tom, sina pa kwenda.
Simama.
Alimchukua Tom akamfanyia usafi na shopping nguo za kiume za gharama na kumpatia nafasi ya kuanza maisha mapya kando yake. Hivi huyu ni mimi kweli?
Sio ulivyokuwa, ni vile unavyoweza kuwa.
Tom alionekana mtanashati ndani ya suti za gharama. Bella alimpenda Tom na Tom akaonekana kumpenda Bella kwa dhati. Wakaamua kufunga ndoa.
Je, Tom, unamkubali Bella kuwa mke wako halali?
Nakubali.
Na wewe Bella?
Nakubali.
Baada ya muda mfupi, Bella alipata ujauzito. Akiwa kama mfanyabiashara, aligawa muda wake wa kazi na kumpenda mumewe.
Bella, mpenzi wangu, najivunia kila kitu unachofanya.
Asante mpenzi, kukaa na wewe kunanipa nguvu.
Alimkabidhi Tom akaunti za benki na siri za mafanikio yake. Aliamini amepata mshirika wa maisha. Lakini kadiri Tom alivyozungukwa na utajiri, ndivyo moyo wake ulivyopata kutu. Alianza kuona kuwa mali za Bella ni zake pia. Alianzisha mahusiano ya siri na mwanamke mwingine, wakitumia pesa za Bella kufanya starehe wakati Bella akiwa kazini au amechoka na ujauzito.
Baby, leo umeamua kununua dunia?
Pesa zipo na sasa ni zangu.
Bella alianza kuhisi kitu hakiko sawa. Siku moja, Bella aligundua miamala mikubwa ya siri iliyofanywa na Tom.
Haiwezekani.
Alimfuatilia Tom na kumkuta katika pabu akimwaga pesa na mwanamke mwingine.
Nilikuona, nilikuamini, nilikupa kila kitu.
Bella, si kama unavyofikiria.
Nilikutoa mavumbini nikakupa jina, lakini umechagua kunisaliti.
Usiku huo huo, Bella aliamuru walinzi wake wamkamate Tom. Hakumpeleka polisi, alimpeleka kule kule alikomkuta miaka kadhaa iliyopita.
Bella, tafadhali usifanye hivi.
Hapa ndipo nilikukuta na hapa ndipo unapostahili kuwa. Watu wanaweza kubadilishwa mavazi, lakini si tabia.
Baada ya usiku ule wa kutelekezwa kwa Tom, Bella alirudi nyumbani, japokuwa moyo wake ulikuwa unamuuma sana.
Kwa nini Tom umenifanyia hivi?
Bella alijifungua mtoto wa kiume mtanashati aliyempa jina la Victor, ikimaanisha mshindi.
Hongera Bella, umejifungua mtoto wa kiume. Wow, Victor wangu.
Bella alimlea Victor kwa maadili mema, akimfundisha kuwa mwanaume mwenye heshima, shukrani na asiyewahi kumsaliti anayemsaidia.
Unacheza vizuri sana mwanangu.
Guga.
Ndiyo, chukua toi yako.
Agu.
Hapo sawa. Mama, tunafurahi sana leo. Ndiyo mpenzi, kila siku na wewe ni furaha. Asante mama.
Tangu siku hiyo, Bella alibadilisha kila kitu katika maisha yake. Akiwa mkurugenzi wa kampuni ya biashara, alibadilisha majina ya mali zote na kuziweka chini ya mfuko wa dhamana wa mwanawe.
Ninahamisha nyumba
Kwa manufaa ya Victor.
Asante. Mwanaume wa kweli anaheshimu wanawake na asiyegeuka kuwa msaliti.
Nitakukumbuka.
Victor alikuwa kijana mwenye busara na heshima na akili, lakini moyo wake ulikuwa na huruma kwa watu maskini. Hivyo alikuwa anatembea maeneo ya watu wasiojiweza ili kutoa misaada mbalimbali. Wakati Bella akijenga maisha mapya, upande wa Tom ulikuwa tofauti kabisa. Kila alipoliona gari la kifahari likipita barabarani, moyo wake ulimuuma sana. Tom aliamua kwenda nyumbani kwa yule mwanamke aliyekuwa wakitumia pesa za Bella pamoja, naye alimwacha baada ya kugundua Tom hana chochote.
Wanangu, naomba mnisapoti. Ulipoteza dhahabu kwa ajili ya mchanga. Kweli kabisa. Oya, wewe kibwengu, tuondole kiwing chako hapa.
Kitwengu.
Hakuna mahali pako hapa tena.
Tom alirudi kule kule alikotoka kwenye umaskini na ombaomba. Na miaka 20 ilipita. Siku moja yeye na mama yake walikuwa wanapanga kutoka kwenda kutoa msaada kwa wasiojiweza na maskini.
Mama, naona ni vyema awamu hii tukatembele vituo vya watoto yatima.
Sawa, haina shida mwanangu.
Basi Victor na mama yake wakaamua kwenda kutembelea kituo cha watoto yatima kilichopo karibu na mji wao.
Hapa, chukua hii.
Asante sana.
Na wewe, hii ni yako.
Asante.
Asante mama, watoto wameenjoy sana leo.
Shukrani sana Victor mwanangu.
Asante sana mama.
Gari lao lilisimama kwenye taa za barabarani. Ghafla, mzee mmoja mchafu mwenye ndevu nyingi na nguo zilizochanika alifikia dirisha la gari akiomba msaada. Yule mzee kumbe alikuwa ni Tom.
Huu ni msaada kwa ajili ya utu wako, si kwa sababu ya historia yetu. Maisha yamekupa funzo ambalo mimi nisingeweza kukufundisha.
Mama, unamjua yule mzee?
Ni mtu aliyekuwa na kila kitu lakini akapoteza kila kitu kwa sababu alidharau uaminifu. Kumbuka mwanangu, utajiri wa kweli sio pesa ulizonazo, bali utajiri wa kweli ni heshima na uaminifu unaojenga kwa watu waliokusimamia wakati ulikuwa huna kitu.
Ile pesa haikuweza kununua tena heshima aliyopoteza, familia aliyovunja, kununua upendo alioacha kwa mikono yake mwenyewe.